Kama stendi hii ilijengwa, stendi hii imejengwa kwa si chini ya bilioni 50. Utoaji wa eneo ulikuwa bilioni 19. Fedha ambayo sasa inazidi ili ikamilishe hii miundombinu iliyopo si chini ya bilioni 8. Hii ni miundombinu ya stendi. Lakini haya madaraja yaliyojengwa hapa na yenyewe yalikuwa yanajengwa ili pia kumsaidia mwanadamu anayekuja kwenye stendi hii na kutoka. Na kwa kuwa ninyi pia mmesema, ndugu yangu hapa alisema kwamba anajua mkuu wa mkoa ni mgeni. Ni kweli mimi ni mgeni. Lakini pale ofisini nimekushaletewa barua ambayo watu wameandika wanalalamika kwamba baadhi ya watu wamegeuza maeneo mengine kuwa stendi. Sasa mimi naomba niwaambie yafuatayo. Sijui zile stendi ni za kina nani. Sifahamu. Lakini mnipe muda nijiridhishe. Kwa sababu unaweza kukuta ile stendi imeandikwa ABC lakini kumbe ni ya Chalamila. Alafu huyo Chalamila ndiye msimamizi wa maendeleo ya Dar es Salaam. Alafu mtakapolalamika kwamba stendi iondoke ije hapa, Chalamila huyu wa kumkuta hayupo. Mniache nikajiridhishe kidogo. Lakini jambo la pili, nilikuwa nanong'onezwa hapa kwamba pia LATRA walihusika kutoa vibali vya kujenga. Kama waliruhusu vibali kutoa kwa akili yao na kwa sheria na sio kwa kulishwa fedha midomoni, nitafuatilia pia. Na kwa kuwa LATRA wako hapa, nao watanipitisha mimi mkuu wa mkoa kwamba sababu ilikuwa ni nini? Sababu ya kuondoa stendi ya Ubungo ilikuwa ni nini? Sababu ya kurudisha stendi za Shekilango ilikuwa ni nini? Sababu za kurudisha stendi mpaka pale Argentina za ABC, sababu ilikuwa ni nini? Wakinipitisha kitaalamu nikawaelewa, maanake mimi kwangu ni rahisi kufanya maamuzi. Lakini kama tungelikuwa tuna akili ya pamoja wote, na kama kwetu tungetumia akili ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba wote, tukaacha uchizi mgongoni mwetu, maana yake ni kwamba mabasi yote yangeishia hapa. Halafu hawa wamiliki wa mabasi ambao wamejenga ofisi zao kule mjini wangenunua mabasi madogo ambayo baada ya mabasi makubwa kufika hapa, abiria wao wangefaulishwa kwenda kwenye mabasi madogo yanayoruhusiwa kuingia mjini. Halafu ndio wangewasindikiza wateja wao mpaka kwenye ofisi walizojenga. Kuruhusu mabasi makubwa kutoka hapa kwenda moja kwa moja huko mjini, kwanza ni kuongeza foleni zisizo na msingi. Lakini jambo la pili, kama kuna watu hapa wanalipa kodi tukitegemea kwamba watapata abiria, kuna watu wamekodi hapa, kuna hoteli hapa watu wanalala, atalipa kitu gani kama abiria hawakai hapa? Na ndio maana nasema mniache nikajiridhisha kidogo. Nitakapogundua mambo yote yakawa yapo kwa yamekosewa kosewa mahali, nataka niwathibitishie ndugu zangu wana Ubungo hapa na ndugu zangu wa Magufuli basi terminal hii, haki ya Mungu watarudi wote hapa. Nikishajiridhisha nataka niwathibitishie. Nafahamu hata leo wapo watakaoanza kuhangaika kunipigia simu, wapo watakaohangaika kusema hebu njoo tuje tuzungumze tufanye kitu gani. Kwa kuwa mimi leo nimekuja hapa, kama walikuwa na taarifa wangekuwa hapa. Sasa inawezekana pia zile basi terminal zilizotengenezwa huko labda ni za serikali, na inawezekana pengine katibu wangu tawala mkoa hajanijulisha bado kuhusu mali za serikali zikiwemo hizi ambazo mabasi yanapaki. Na kama ni za serikali, maana yake pia sijapitishwa kuhusu ushuru unaotozwa pale. Sasa kama sisi ni viongozi wa serikali Tumejenga stendi na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye rais wetu anayesimamia maendeleo ya nchi hii na ambaye pia anajali maslahi ya Watanzania anaowaongoza. Nina uhakika swala hili hata nichekea hata kidogo. Mimi nina msimamo sana, na watu wengine wametafsiri msimamo wangu kuwa ni ushamba, ila mimi ni mjanja sana, ila pia nina msimamo sana, na nikiongea ukweli, wapo baadhi ya watu wanaosema Chalamila ni mlopokaji, lakini ulopokaji wangu ni kwa sababu nasema kweli. Naomba niwaambie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yuko pamoja na ninyi, na kama rais angelikuwa hataki mimi nije Dar es Salaam, wala singelileta Dar es Salaam, lakini kwa kuwa mimi ni mtoto wake na ananifahamu kwa tabia zangu zote, akaona tabia hii ya Chalamila ije itibu watu wa Dar es Salaam. Chalamila hajajileta Dar es Salaam, ameletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama Chalamila na msimamo, msimamo huo ni wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie uongozi wangu huwa sijawahi kumuonea mtu, wala siwezi kutumia cheo changu kutisha mtu aniletee fedha mfukoni, wala siwezi kutumia cheo changu kwenda kinyume. Nitanyoosha kamba katikati, na ndio maana lazima pia tukubaliane. Pia najua hapa pia maafande wangu wako hapa, najua pia kuna ma RTO wako hapa, na wao watanipitisha vizuri kwa mujibu wa taaluma hii. Hiki cha stendi ya Magufuli hapa, alafu mabasi yako Shekilango, hiki kinamaanisha nini kipolisi? Lakini pia watanipitisha kwamba kama daraja hili limejengwa kama ambavyo amesema ndugu yangu hapa, ambalo linasaidia watu wasipate ajali. Je, mahali ambapo mabasi leo yamehamia kiusalama barabarani kinamaanisha nini watu kupita na kupata ajali? Lakini pia watu wanaotoa ruti za mabasi na wao watanielimisha. Alafu mwisho nitawaambia niachieni muda sasa ninyooshe sheria vizuri. Ndugu zangu, naomba niwaeleze jambo dogo. Huku serikalini pia kuna wanadamu, na sisi wanadamu ni watu ambao, kwa sababu ukisikia mnasema tumeunda sijui TAKUKURU, TAKUKURU haijaundiwa mbwa, TAKUKURU haijaundiwa kichaa, TAKUKURU imeundwa kwa ajili ya mwanadamu kama wewe ambaye anaweza kuwepo serikalini na akawa nje ya serikali. Mkisikia kuna polisi mahali, haijawekwa kwa ajili ya kufunga mbwa, imewekwa kwamba kuna watu watatii sheria kwa shuruti, na ndio maana kuna mahali wanaandika tii sheria bila shuruti. Maana yake ni kwamba wapo wanaotii sheria kwa shuruti. Kwa hiyo ndio maana nasema mniache kidogo, hebu nikajiridhishe kwanza, kwa sababu rais wangu mpendwa ameamua nije hapa Dar es Salaam. Sitakubali wewe mwana Ubungo hapa uumie. Kama ni hela zitakuwa zimetumika kutushibisha, basi nacho nitajifunza. Lakini naomba niwathibitishie, huwa sitishiki na hela, kwa sababu nafahamu hela hizi hata nikichukua mimi nikawa na maisha bora na familia yangu, bado kuna watu ninyi mtahangaika maisha yenu. Lakini wewe utahangaika tu kwa sababu Chalamila amelishwa pesa. Hayo maisha hayatakuwa maisha bora. Kwanza ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu. Najua wapo watu hapa mnategemea hii stendi mlishe watoto wenu, mnategemea hii stendi msomeshe watoto, mnategemea hii stendi muhudumie ndugu zenu walioko hospitali. Leo kama Sisi hatuoni matatizo ya kuondoa abiria hapa, maana yake wewe mgonjwa wako atakufa kwa sababu hatujakuletea abiria hapa. Mtoto wako atakosa ada kwa sababu hatujaingiza mabasi hapa. Na kwa maandikio mabasi atakwenda kuneemesha wachache ambao mnyororo wa thamani wa fedha yao hautakusaidia wewe. Mniache nikajiridhishe kidogo. Na hayo ndiyo niliyosema. Baada ya kujiridhisha nitarudi hapa sasa nikiwa na data zote ili tuweze kuzungumza Kiswahili cha pamoja na tuone sasa suluhisho litakuwa ni kitu gani. Lakini kama tungekuwa tuna akili leo, kwa wale wote ambao wangetamani mabasi yao yawe yanaanzia kule, mimi nadhani wangeanza kununua vikosta vidogo vidogo ambavyo hivyo vikosta abiria watafika hapa, watakesha hapa, baada ya hapo wataangalia. Hiyo ni kawaida katika kutoa service kwa wateja, kwamba mteja wangu atashuka, mizigo yake nitaipakia kwenye tipa au kwenye Scania au kwenye kitu gani, nitapeleka trekta liweze kufaulisha kwenda mahali fulani. Sasa haya, hebu tukajadiliana. Naamini waliofanya maamuzi haya ni watu ambao pia walikwenda shule kama wengine walivyokwenda shule. Watanipitisha. Kama Kiingereza kilikuwa ni kigumu, tutatafuta watu watupitishe. Kama iliandikwa kwa Kizaramo, tutatafuta watu watupitishe. Lakini kama ni lugha kawaida, nayo tutatumia muda mzuri kuelewa. Ila mwisho nahitimisha kwamba huwa sitikisiki kienyeji. Narudia tena, huwa sifanyaje jamani? Sitikisiki kienyeji. Ni mtu bora, safi, charming, lakini ukizembea nitakukwatua. Kwa sababu huwa nataka tunachokubaliana ndicho kiwe na sio vinginevyo.